KILICHOMPITISHA BWANA RAIS ni speech. Hotuba yake ni nzuri sana, ni tamu sana, ana maneno matamu sana. Bwana Rais, hata ukiangalia kule kwa kina upande wa Nyanza, kuna eneo la Kabonyo, constituency ya Nyando, in Kisumu constituency, kuna mradi alilaunch bilioni kadhaa kuhusu fisheries. Mpaka leo hii ni hewa. Bunge la Changamwe hamjambo. Nafahamika kama Kilo Kilo almaarufu engineer na sio Skasudi. Naam, tukizungumzia masala ya finance bill. Finance bill 2024 2025, vijana walienda barabarani wakisema reject, don't amend, reject in totality. Baadaye tukaona rais ameconcede, lakini sasa baada ya kuwa ameleta Ng'ong'o John Mbadi, wanataka kuleta, wanasema ni in terms of amendment 49 bills out of 53, wakianza na eco levy. Haina nia nzuri na mwananchi. Alafu ukiangalia finance bill baada ya hii kupigwa chini, yenye ilikuwa inafaa serikali itumie ama treasury, ni ile finance bill ilipita 2023 2024. Nayo Court of Appeal, baada ya kesi ya kina Okiya Omtatah na wenzake, Court of Appeal wakarule kwamba 2023 2024 yenye ilikuwa na kipengele cha housing levy ilikuwa unconstitutional katika koti ya Court of Appeal. Treasury wakaenda waka appeal wakapeleka Supreme Court. Kama sijakosea, kesho nadhani ndio kuna hiyo hearing pale Supreme Court kuhusu finance bill hiyo. Nikija kwa miradi hewa ya bwana rais, nitaanza kwa kusema kwamba KILICHOMPITISHA BWANA RAIS ni speech. Hotuba yake ni nzuri sana, ni tamu sana, ana maneno matamu sana. Bwana Rais, hata ukiangalia kule kwa kina upande wa Nyanza, kuna eneo la Kabonyo, constituency ya Nyando, in Kisumu constituency, kuna mradi alilaunch bilioni kadhaa kuhusu fisheries. Mpaka leo hii ni hewa. Bwana Rais ni mtamu wa maneno sana. Hata hizi mic hizi rais akipewa, unaweza sikia wakazi wa Changamwe, hamjambo, hamjambo tena. Sasa nimeongea na hawa wangwana wa IMF na hawa wa World Bank, tukatenga bilioni 2.5 tuweke hizi microphone, ndio huyu kijana ya bodaboda na huyu mama mboga na huyu jamaa beba beba wapate kazi, ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Bwana Rais bado amesahau kwamba yeye anafaa kuwa akitekeleza ahadi alizotoa. Kila siku anapanda kwa gari akitoa ahadi zingine, zile alizotoa miaka iliyopita hajatimiza hata moja. Sasa hii tunapoelekea hii finance bill, maoni yangu, sababu tulikataa sisi kama vijana, na hiyo ni ombi pia kwa wale ambao sio vijana, hii finance bill itakulemea pia wewe, sababu ushuru utalemaza biashara kabisa. Biashara zenyewe wawekezaji wametoroka. Badala ya kutengeneza conducive environment for doing business, Bwana Rais anazidi kukanyagia biashara isifanyike. Ukiangalia upande wa Trans Nzoia, Rift Valley kule Western, wanalima mahindi, mazao ni mengi, lakini mahindi yanakuwa imported kutoka nje. Pale Eldoret mahali ameweka city, mliona zile statue? Zile statue ni vile tu online watu walisumbua na akazitoa, lakini angezipata angeuliza wakazi wa Eldoret, angelaunch. Asante, asante msisi.